Isaac Mnyangi, mkazi wa kata Sombetini katika jiji la Arusha, amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Arusha kusomewa shtaka la shambulio la kumzuru mwili wa mke wake Jacqueline Mkonyi kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake pamoja na kumng'oa jino. Mbele ya hakimu Jennifer Edward, mahakama ya wilaya ya Arusha, katika kesi namba 80 ya mwaka 2023, wakili wa serikali Charles Kagilo akisaidiana na Geoffrey Nungu Hekaloni Kasubi wamedai Mei 23 mwaka huu majira saa 5:30 usiku katika eneo la Uswani katika kata ya Diwani jijini Arusha, mshtakiwa Mnyangi alimshambulia Jacqueline kwa kumng'oa jino moja, kumpiga na mkanda usoni na mgongoni na maeneo ya mwili wake, kumsababishia madhara makubwa. Hakimu wa mahakama hiyo akitoa uamuzi mdogo kuhusu kunyimwa dhamana kwa mtuhumiwa huyo amesema baada ya kupitia sababu zilizotolewa na pande zote mbili, ameona sababu nyingi zilizotolewa zinahitaji ushahidi na kwamba dhamana ni yake mshtakiwa na kosa aliloshtakiwa nalo lina dhamana, lakini kwa kuzingatia mazingira ya kesi anaona kwa sasa kumwachia inaweza hatarisha usalama wake, hivyo akae mahabusu kwa siku 14 ambapo baada ya hapo watakuja kutoa masharti ya dhamana. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye Isaac Mnyange, mkazi wa kata Sombetini katika jiji la Arusha, amefikishwa mahakamani katika wilaya ya Arusha kusomewa shtaka lake la shambulio kumzuru mwili wa mke wake Jacqueline Mkonyi kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake pamoja na kumng'oa jino. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewashukuru viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kukubali kukaa pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM ili kuendeleza dhamira ya kushirikiana na kuimarisha umoja wa kitaifa Zanzibar. Ameyasema hayo alipozindua kamati ya maridhiano kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na ACT Wazalendo Ikulu Zanzibar, ambapo amemshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kulizia kufanya vikao na viongozi wa vyama vya siasa na kusikiliza maoni yao, ambao ameendelea kuyafanyia kazi na kutekeleza kwa vitendo azma ya kuleta maridhiano ya kisiasa, ikiwemo kuunda kikosi kazi kilichopitia ripoti ya mkutano wa Baraza la Vyama vya Siasa na kutoa mapendekezo. Vile vile kwa kuimarisha uhuru wa kisiasa na kidemokrasia na kuruhusu tena mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa na kuanzisha mchakato wa katiba mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hafla hiyo imehudhuriwa na makamu wa kwanza wa rais na makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Zanzibar Othman Masoud Othman na ujumbe wake pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiongozwa na makamu wa pili wa rais na mjumbe wa kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC Hemed Suleiman Abdalla na ujumbe wake. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewashukuru viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kwa kukubali kukaa pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM ili kuendeleza dhamira ya kushirikiana na kuimarisha umoja wa kitaifa Zanzibar. Bunge la Uganda ametangaza kuwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameutia saini mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja kwa kuwa sheria. Spika Anita Among amesema rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametekeleza majukumu yake ya kikatiba kama ilivyoainishwa na sheria ya ibara 91 kipengele cha 3 ya katiba. Ameidhinisha sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja, aliandika katika taarifa yake aliyoituma kwenye mtandao wa Twitter. Kama bunge la Uganda tumejibu kilio cha wananchi wetu. Tumetunga sheria ili kulinda utakatifu wa familia kulingana na kifungu cha 31 cha katiba ya Uganda. Tumesimama kidete kutetea utamaduni wetu, matarajio yetu, watu wetu kulingana na malengo ya 19 na 24 ya malengo ya kitaifa na kanuni ya maagizo ya sera ya serikali. Namshukuru Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa hatua yake thabiti kwa maslahi ya Uganda, ameandika spika wa bunge la Uganda Anita Among. Ameongeza kusema kuwa Mungu wa nchi yangu, daima tutasimama na kuendelea na maslahi ya watu wa Uganda. Akiwashukuru wananchi wa Uganda kwa maombi ya kutia moyo tuliopokeleza wajibu wetu kwa mujibu wa ibara ya kwanza mstari wa 79 ya katiba ya Jamhuri ya Uganda. Amewataka watekelezaji kutekeleza mamlaka waliopewa katika sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja. Ikulu ya Uganda ukurasa wake wa Twitter imetuma picha ya Museveni kuthibitisha kuwa rais huyo Ametia saini mswada huo. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Spika wa bunge la Uganda ametangaza kuwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameutia saini mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja kuwa sheria.